Asante sana Ezekiel Mwambopo kwa habari mbalimbali. Nasi tuendelee na habari, na sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Saidi Makala, karibu na tuanzie mkoani Mara. Tunaambiwa mwenyekiti mpya wa chama cha mkoa wa Mara FAM Michael Wambura amekutana na waandishi wa habari mjini Musoma, ambapo pamoja na mambo mengine wametaja vipaumbele vyake katika kipindi cha uongozi wake. Miongoni mwa mambo aliyoyataja ni pamoja na kurejesha timu ya Polisi Mara katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Tujiunge na mwandishi wetu.
Tumekutana na kamanda wa polisi wa mkoa kwa ajili ya kuzungumzia swala la timu ya Polisi Mara, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi tunakwenda katika mfumo wa club licensing ambao umetolewa na CAF na FIFA. Kwa hiyo katika mazungumzo tuliyofanya, tulizungumza jinsi utaratibu wa kuja kuendesha timu ya Polisi Mara ambao hivi sasa unaonekana kama unaendeshwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuanze mchakato wa kuhakikisha kwamba timu ya Polisi Mara inarudi kuwa timu ya raia. Kama wote mnakumbuka, zamani timu ilikuwa inaitwa Maji kabla ya kuhamishwa kwenda polisi, Maji Mara. Kwa sasa kitu tumekubaliana na RPC amekuwa positive na tutashirikiana vizuri tu na tutakaa na mkuu wa mkoa vile vile kuangalia jinsi gani tunaweza tukaspeed up hii process, lakini kwa kuwa hatuwezi kuifanya mara moja, inaweza ikaathiri timu. Kwa hiyo tutakachofanya kwamba tutaunda joint team kuhakikisha kwamba wanasaidiana watu ambao wanaweza kuweza kuendesha mpira kutoka wilayani pamoja na wale polisi katika kipindi hiki cha mpito.
Michael Richard Wambura ni kiongozi atakayeweza kuisogeza mkoa huu kimpira kwa ujumla, kwani ni kiongozi mwadilifu na ni mzoefu katika soka.
Ni Wambura huyo, na tunaambiwa wazazi kwa jumla na